Mbunge wa jimbo la Busanda Mhandisi Tumaini Magesa ameungana na wananchi wa kijiji cha Lutozo kata ya Katoro wilayani Geita kwa kuchimba msingi wa ujenzi wa bweni ambalo litasaidia kunusuru watoto wa kike kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata elimu. Akizungumza mara baada ya shughuli ya uchimbaji wa msingi, mbunge Magesa amesema wakati anaingia madarakani alikuta hakuna shule yoyote ya advansi na kwamba kupitia uongozi wake amefanikisha shule tatu kuwezeshwa kufikia hatua ya kuwa na advansi na pindi watakapokuwa wamekamilisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Lutozo itakuwa ni moja ya shule ya advansi itakayoifanya jimbo hilo kuwa na idadi ya shule 4 za sekondari kwa upande wa advansi.
Kama sekondari, labda niseme tu kwenu wananchi, ni shule ambayo imekuwa na ufaulu bora kila mwaka. Sasa mimi kama mbunge wenu nilipewa jimbo likiwa lina changamoto ya high school. Na mimi nikasema ninatamani kuwa na high school ngapi? 4. Mpaka tunapotoka madarakani, ikiwezekana 5. Au tunapoenda kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwa na sekondari ya high school ya Kamena. Lakini tuna sekondari ya high school tena ya Butundo sekondari. Sasa tunaanzisha hii ya Lutozo. Na kichwa changu kinanionyesha kwamba mwaka ujao huenda tukaanzisha ya Nyarugusu. Kwa hiyo ninaamini tu ushirikiano mlioonyesha wananchi hapa, mimi niwapongeze sana. Ameleta walimu, najua kuna upungufu wa walimu. Vyovyote inapokuwa lazima kuna upungufu wa walimu, lakini tunakwenda kuajiri walimu tena. Lakini yako mambo kadhaa ambayo yamesemwa hapa pamoja na hili ambalo tumelifanya leo. Mimi ningeulizwa leo bweni hili nataka tulijenge kwa muda gani? Nataka tulijenge ndani ya mwezi mmoja na nusu.
Mhandisi Magesa ameongeza kwa kuwataja watu ambao wameahidi kusaidia ujenzi wa bweni hilo ni pamoja na mneki wa Geita Evaristi Kelvasi, Kulwa Biteko pamoja na Musa Kasuku.
Wengi wameniuliza kwamba unaanza kufanya changizo, nikaambia mimi nikichimba ndio nitaomba wadau. Lakini hadi ninapozungumza saa hizi nimeshawasiliana na wadau takriban 5. Tumewasiliana na Mnek Evarist, amesema atatoa tofali 2000 kwa ajili ya bweni hili hapa. Tumewasiliana na mdau Kabua ambaye mnajua ni mchimbaji yuko hapa jirani, amesema atatoa tofali 2000 zitaletwa hapa. Tumewasiliana na Kurwa Biteko ambaye tulikutana kwenye uchaguzi, ameniambia ataleta mifuko 100 ya simenti. Tumewasiliana na ndugu yangu Buyamba ambaye ni mfanyabiashara hapa Sylvester, amesema ataleta mifuko 100. Lakini tumeshawasiliana na Musa Kasuku, amesema yeye mchanga wote wa jengo hili kuanzia mwanzo hadi mwisho atauleta hapa. Sasa mimi naendelea kuwasiliana na watu wengine ili kuhakikisha kwamba tofali 7300 zinazotakiwa hapa zinapatikana. Tunazo 4000 tayari. Kwa hiyo kama kuna katikati yenu kuna mtu ambaye hajataja na anatamani kutaja, atataja tu kwa mwalimu mkuu hapa kwamba tofali kadhaa. Mimi nitaendelea kuomba kwa wadau tuhakikishe kwamba ili bweni linafanya nini? Linakwisha kwa wakati. Tunataka tupate wanafunzi. Tumeshaona faida zilizoko Kamena High School, tumeshaona faida zilizoko Butundu High School, tunataka tuzione hapa. Kwa hiyo niwatoe hofu. Mlituchagua kuja kufanya kazi na sisi tutafanya kazi. Haya mengine aliyosema mwenyekiti wa chama yanabakia vifuani wapi? Vifuani mwenu, kwamba ukisema nangwe nempati nataka nimpe tiki Magesa, unampa tiki nani? Yanabakia vifuani wapi? Vifuani kwenu. Lakini sisi tutafanya kile ambacho mlituma kwenda kufanya nini? Kufanyia kazi.
Nao baadhi ya viongozi akiwemo diwani wa kata ya Katoro Kigongo Swea ametumia nafasi hiyo kumwomba mbunge kusaidia upatikanaji wa maji kwenye shule hiyo.
Niombe tumpongeze Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, tumeshiriki hapa na mimi matarajio yangu kwamba mwaka huu tunaenda kupokea watoto wa kidato cha tano, na imani kabisa kwamba hapo umepigia watu wadau na wadau wamekubali kukusupport wewe kwa kuwa na imani kubwa na wewe, na imani kabisa ndani ya miezi mitatu tutakuwa tumekamilisha. Lakini hitaji kubwa hili la shule pia wanayo changamoto kubwa ya maji, na ili tuweze kutibu changamoto ya maji hapa tunahitaji kisima ili kuweza kuwa na maji ya kutosha. Shule hii imepanuka, ni kubwa, na tunategemea kabisa kwamba kwa uwepo wako haya maji yatafika kwa wakati ili shule hii iweze kupata mahitaji hayo ya maji. Lakini Mheshimiwa mbunge, ukiangalia eneo letu hili la Katoro, hasa eneo hili la Kanani pamoja na Lutozo kwa ujumla, ukiangalia pale waandishi wa habari mnaweza mkaona zile kaya zote zile zinazoonekana zile Umeme haujafika.
Kwa sababu wabunge wengi wamepita, lakini hii umevunja rekodi kabisa kwa mara ya kwanza kufika kwenye maeneo ya Lutozo Kanani. Kama alivyosema Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Katoro, zipo changamoto nyingi, siwezi kurudia kuziendelea kwa sababu ameshaeleza. Ameelezea swala la maji, ameelezea pia swala la upungufu wa nguzo za umeme. Kwa hiyo mimi kutoka moyoni niendelee kukupongeza na niwapongeze wananchi ambao wamefika kwa wingi kujitolea kukuunga mkono, kuunga juhudi zako na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuna cha kuwaadhibu tena. Kwa hiyo hata wale ambao hawajaja mwafikishie taarifa hizi. Leo tumepata mradi mwingine hapa. Shule hii ilikuwa ni sekondari ya kata, lakini leo hii inaenda kupanda kuwa high school. Sasa tupewe nini sasa? Tunataka mbunge wa aina gani? Tunataka diwani wa aina gani? Jameni, hii ni message. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, sisi tukupongeze wewe. Ni viongozi wachache au ni wabunge wachache wenye kutoka tarehe ya leo hii akaacha familia yake kuja kuungana na wananchi. Tunakupongeza sana.